Mshindi wa tatu football.
Ulinzi oye! Oye! Ulinzi oye! Oye!
Karibu mtazamaji wa Ulinzi Channel. Afisa michezo wa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Bwana Mohamed Kurunge kwa niaba ya Ulinzi Sports Club amekabidhi management ya wizara vikombe vya ushindi wa michezo mbalimbali walivyovipata katika michezo ya Shimiwi kwa mwaka 2022 iliyofanyika jijini Tanga hivi karibuni. Bwana Kurunge amekabidhi vikombe hivyo kwa kamishna wa utawala na rasilimali watu wa Wizara ya Ulinzi na JKT Bwana Humphrey Hilary Mniachi, ambaye naye akamkabidhi kaimu katibu mkuu Wizara ya Ulinzi na JKT Bwana Obed Sayore kwa niaba ya katibu mkuu. Awali akitoa taarifa fupi kwa management ya Wizara ya Ulinzi na JKT, Bwana Kurunge amesema wizara imekuwa mshindi wa kwanza katika mchezo wa darts ulioshirikisha washiriki 32, mshindi wa tatu katika mpira wa miguu ulioshirikisha timu 40, mshindi wa tatu riadha mita 3000, mshindi wa nane mpira wa pete ulioshirikisha timu 40, mshindi wa nne bao ulioshirikisha washiriki 64, mshindi wa nne karata ulioshirikisha washiriki 60 na mshindi wa nne draft ulioshirikisha washiriki 56.
Kwa haya machache, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kwa niaba ya viongozi wa Ulinzi Sports Club kushukuru management ya wizara pamoja na taasisi zake kwa maana ya shirika la Nyungu, Mzinga, makao makuu ya jeshi na makao makuu ya JKT kwa support yao kubwa ambao imetuonyesha. Na nikuahidi Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya viongozi wa Ulinzi Sports Club, mimi kama afisa michezo wa wizara, bado tunawaahidi kwamba tutaendelea kufanya vizuri zaidi ya hapa.
Akitoa maelezo mara baada ya kukabidhiwa vikombe, kaimu katibu mkuu Bwana Obed Sayore akatoa maelekezo.
Pokea makombe haya mawili nafikiri tuliokabidhiwa, ambayo ndio tulioyapata kwenye mashindano hayo. Nafikiri kuna jambo la kusema kama management na kama wizara, na kimsingi tunastahili kusema kwa sababu kama mnavyojua, ili timu hii iweze kushiriki michezo hiyo, ni ridhaa yenu hapa huwa ndio pia inafanikisha, ni sehemu ya muhimu sana ya ufanikishaji. Moja, mimi naomba kupongeza kwa timu zetu zote kama zilivyotajwa, timu ya miguu yani football, netball, riadha, darts, bao, karata na draft. Jaribu kuangalia kwa statistics tulizopata, pamoja na kutopata kombe kwa kwenye kila mchezo, lakini ushiriki wetu umekuwa ni ushiriki kamilifu, kwa sababu tumekuwa katika nafasi za juu, kwamba tukupata kombe lakini tumekuwa kwenye nafasi za juu. Kwa hiyo naomba salamu zetu na pongezi zetu ziwasilishwe kwa timu zetu zote ambazo zimeshiriki. Hii ifanyike kimaandishi, kwamba baada ya michezo kukamilika na hatua ambazo zimefikiwa, taasisi zetu ambazo zinatoa wachezaji hawa, mimi nafikiri ni vizuri tukawajulisha, tukatoa na nani hiyo na ushirikiano ambao taasisi yetu inatoa kwa hao washiriki waweze kushiriki. Lakini la pili, kwenye uwezeshaji, wizara na mashirika yetu pia pamoja na Ngome na JKT wamekuwa ni sehemu ya kufanikisha michezo hii. Nafikiri hata baada ya jukumu hili nao tuandae barua ya kushukuru kwa namna ambavyo wameshiriki kwenye kutuwezesha kifedha kufanikisha michezo hii. Lakini wajumbe tu niseme kwamba michezo hii tunashiriki kwa maelekezo ambayo tayari yameshatolewa kwa taasisi na idara zote za serikali kuhusu kushiriki. Ndio maana wakati mwingine inawezekana hali ni ngumu, lakini kwa kiasi fulani lazima kushiriki. Wito wangu kupitia kwa CAP kwenye eneo hili, hebu tujipange sasa vizuri kwenye budget ya jukumu hili. Tuangalie ni wakati gani tunahitaji kuomba support kutoka sehemu zingine, lakini ni wakati gani sisi kama wizara tunaweza kuaccommodate budget hiyo at least kwenye kiwango ambacho ni realistic. Mimi nafikiri tu reflect hiyo, tuiweke vizuri.
Ili changamoto ambazo zinajitokeza mwishoni pale basi tuweze kuzipunguza kama sio kuzimaliza. Baada ya kusema hayo, naomba tu nishukuru kwa makombe yote yaliyokabidhiwa, lakini kwa timu zetu zote naomba toe maelekezo tuyatekeleze kwa maandishi ili kutambua mchango ambao umetolewa na washiriki na timu zetu, lakini na taasisi ambazo wanatoka. Nashukuru sana.
Mtazamaji wa Ulinzi Channel, asante kwa kututazama. Asante kwa kuwa nasi. Kwa heri kwa sasa.